Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania limekiri kuwa lina upungufu wa vifaa vya kufanyiakazi hasa magari ya kuzimia moto katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza na askari wa jeshi hilo wilayani Handeni mkoani Tanga kwenye ziara yake ya siku moja Januari 27, Kamishna wa fedha na utawala wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Mbaraka Sultani amesema ni kweli jeshi lina changamoto hiyo na zinashughulikiwa ili kukabiliana na matukio yanayotokea.
Kuhusu vifaa, kweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kituo hiki cha Handeni kina changamoto ya vifaa vya kutendea kazi, hasa gari la kuzimia moto, kitu ambacho kinapelekea mpaka wananchi wanaona kwamba sasa Jeshi la Zimamoto mbona wanatoza kodi, wanatoza tozo, lakini inapotokea majanga ya moto vifaa hatuvioni. Tunawahakikishia wananchi, kwanza tunahakikishia kwamba maofisa na askari wa kituo, jeshi linajua kwamba changamoto hilo lipo, gari hili ni bovu na linashughulikiwa. Si kituo hiki tu, maeneo mengine pia wana changamoto ya vifaa vya kutendea kazi.
Kamanda wa kikosi cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Handeni Saidi Hidenda amesema wanakutana na changamoto ya baadhi ya wateja wamekuwa wakigomea kulipa maduhuli ya serikali wakidai kwamba hata ikitokea ajali ya moto zimamoto hawana msaada.
Na maokozi ni tatizo, yamekuwa yakiharibika mara kwa mara, na mpaka hivi sasa tuna changamoto hiyo, hatuna gari ya moto. Ubovu wa mara kwa mara wa magari yetu ya kuzimia moto ni jambo pia ambalo linatupelekea kero kuwa kubwa zaidi ama lawama kuwa kubwa zaidi, jambo ambalo pia linakwenda kutusumbua mpaka katika ukaguzi wa kinga na maduhuli ya serikali. Maana wapo baadhi ya wateja wanagomea, imefikia hatua wanagomea kutoa maduhuli ya serikali kwa kisingizio kwamba hatuna msaada sisi tunaopata kwa sasa hivi. Likitokea tukio la moto, gari hatuna ya kutuokoa, tunatoa hizi fedha zetu zinakwenda wapi?
Ofisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Handeni Joan Luvena amesema taratibu za kutengeneza gari lao zimeanza, ambapo tayari wameshaanza kupokea tairi.
Ujio wa kamishna wetu wa utawala na fedha amekuja kwa ajili ya kutukumbusha majukumu yetu ya kazi na vile vile kuangalia changamoto ambazo tunakutana nazo katika vituo vya kazi. Kwa hiyo gari yetu itatengenezwa na mpaka sasa hivi tumeshapata matairi. Kwa hiyo mafundi watakuja muda wote kwa ajili ya kutengeneza gari.
Ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa gari ya zimamoto ya wilaya Handeni haifanyi kazi huku ikihitaji matengenezo ya mara kwa mara.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.